Kwa ajili ya Jumatano ya leo tarehe 30 mwezi wa 3. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, Jumapili tumeanza somo. Ninaamini Jumapili hatukuwa nao, tuliunga nao kwenye ibada kuu ilipoanza, lakini kwenye mafundisho hatukuwa nao. Sasa leo tuko wote. Tulianza somo ambalo linaitwa Dhoruba ni ufunguo wa maisha yako, na tuliangalia nini ya maana ya dhoruba. Tuliangalia nini maana ya dhoruba, tukaangalia pia nini maana ya ufunguo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wote tulikuwa pamoja Jumapili. Kuna mgeni ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa, yaani Jumapili hatukuwa wote kwenye mafundisho haya, kwenye somo hili hatukuwa wote. Wow. Okay. Ngoja nipite haraka haraka. Jumapili tulianza na utangulizi wa somo letu. Kwa kanuni za ufundishaji tulianza na utangulizi na tukaangalia nini maana ya dhoruba. Andiko letu la msingi ni ile Ayubu sura ya kwanza, no, sura ya 9, sorry, sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 35. Ni ile sura nzima. Kadri tunavyoendelea tutapata muda wa kutulia, tutakuwa tunatembea kwenye mstari mmoja baada ya mwingine kulingana na muda utakavyoenda na kulingana na somo letu. Lakini Jumapili nikasema ya kwamba somo letu kabisa limesimamia kwenye ule mstari wa 17 na 18 ambayo unasema yeye anipondaye kwa dhoruba na kuzigeuza jeraha zangu na kuziongeza jeraha zangu pasipokuwa na sababu, haniachi nipate kuvuta pumzi, lakini hunijaza uchungu. Tukaangalia dhoruba ni nini, tukasema dhoruba ni kuchafuka sana kwa hali ya hewa, kuna kuambatana na upepo mkali pamoja na mawimbi na mvua nyingi na radi na ngurumo. Nikasema ya kwamba ikitokea dhoruba hii kwenye ukiwa baharini, vyombo ambavyo vipo baharini vinapata shida sana, vinaingia kwenye msukosuko, mawimbi yanakuwa makubwa, shida inapatikana kwa nahodha na ni tatizo dhoruba inapotokea mkiwa baharini. Na nikasema ya kwamba kama jiografia inatuambia maana ya dhoruba ni hiyo, na kiroho dhoruba hizi zipo. Kuna kuchafuka kwa hali ya hewa rohoni, kuna kuchafuka kwa hali ya hewa katika mazingira ya kawaida, kuna kuchafuka kwa hali ya hewa kwenye familia, kuna kuchafuka kwa hali ya hewa kwenye biashara, kuna kuchafuka kwa hali ya hewa kwenye ndoa, kuna kuchafuka kwa hali ya hewa kwenye familia, kuna kuchafuka kwa hali ya hewa kwenye kila eneo, kwa sababu yale yaliyoko katika ulimwengu wa kawaida na katika ulimwengu wa roho pia yapo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme jambo moja wakati tunaendelea, wakati tuko na review, niseme jambo hili. Nahodha mzuri sio yule anayejua kuendesha chombo wakati bahari imetulia. Nahodha mzuri ni yule anayejua kuendesha chombo, anayejua kuendesha meli, anayejua kuendesha boti, anayejua kuendesha ngalawa wakati bahari imechafuka. Hiyo ni nahodha mzuri sana. Ukiona unapewa chombo wakati hali ya hewa ni shwari, ukakifikisha pwani salama, Usijigambe ukasema kwamba mimi nahodha mzuri. Hapana. Nahodha mzuri ni yule anayejua kuendesha chombo wakati dhoruba imepamba moto. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ufunguo ni kifaa kinachotumika kufungua au kufungulia vitu, kwa mfano mlango, gari, na vitu vingine vyote vile vinavyotumia simu. Wale ambao mnatumia funguo kwenye simu zenu, mmeweka password za kutosha. Kila folder kuna password, kwenye WhatsApp kuna password, kwenye Facebook kuna password, kwenye Instagram kuna password, kwenye Twitter kuna password. Kila kona unaweka password ili mtu asije akaingia akaangalia mambo yako. Lakini inabidi tukuulize, hizo password umezijaza huko kulikoni? Hata milango yetu yote hapa ina funguo yote. Nikasema pia ya kwamba ufunguo katika ulimwengu wa roho ni mamlaka. Ni mamlaka ya kimungu itendayo kazi ndani ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Ni mamlaka. Na anasema ya kwamba mamlaka hii nimewapa. Yaani Yesu alitupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Maana yake alitupa funguo. Alafu kuna andiko lingine linasema chochote tutakachofunga duniani kitakuwa kimefanya nini?
Imefungwa mbinguni.
Kimefungwa. Na kile tutakachokifungulia mbinguni kitakuwa kime. Kwa hiyo ukifunga ukafungua, maana yake unayo mamlaka juu ya jambo fulani. Kuna wenye mamlaka juu ya mapepo, kuna wenye mamlaka juu ya magonjwa, inategemea mamlaka yako upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Sitaingia kwenye mfano ambao tulitumia mfano wa tai na kunguru. Ngoja twende haraka haraka. Tuliangalia baadhi ya mistari na niombe leo tuanzie kwenye ule mstari ambao tuliishia nao wa Mathayo, no, is it Mathayo, Luka. Ya Luka 22 31 hadi 32, 31, 32. Luka. Tumelianza hili somo, lakini mbele yetu Jumapili hatutakuwa pamoja kwa sababu ni tutakuwa na ushirika mtakatifu Jumapili. Ibada zetu zitaanza saa 2:30. Kwa wewe ambaye unafuatilia kwenye mtandao, Jumapili ibada zetu zinaanza saa 2:30 na tutakuwa na ibada moja ya ushirika mtakatifu. Kwa hiyo jihimu kuwahi, usichelewe. Hatutakuwa na ile ibada ya kwanza haitakuwepo, isipokuwa tutakuwa na ibada ya maombi. Tukimaliza ibada ya maombi inaingia ibada kuu ambayo itaanza saa 3 kamili. Kwa hiyo jitahidi uwepo uweze kuwahi kwenye ibada. Sio vizuri mwenda mbinguni, sio vizuri mtumishi wa Mungu kuchelewa kwenye ibada, sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwahi kwenye ibada, ni vizuri kuwahi nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulifurahi kwenda nyumbani mwa Bwana, basi usichelewe nyumbani mwa Bwana. Vile vile ambavyo hatuchelewi kwenye kazi zetu, basi na nyumbani mwa Bwana tusichelewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotamka asubuhi kwenda Kariakoo kufuata mzigo huwa huchelewi. Kwa nini nyumbani mwa Bwana tunachelewa? Hello. Lakini pia Jumapili ni ushirika mtakatifu. Tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Luka sura ya 22 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe Uwaimarishe ndugu zako. Yesu yuko kwenye, anaenda kumalizia safari, anaenda kumaliza huduma yake, akapiga picha katika ulimwengu wa roho, akapewa ramani ya kwamba sasa hawa jamaa umekaa nao miaka 3.5, miaka 3 na miezi 6, umewafundisha, wameona ulivyokuwa unafanya kazi. Ni muda wa kile walichojifunza tuone, je, walizingatia yale mafundisho? Halafu anatafutwa mtu atakayewaingiza kwenye mtihani, atakayewaingiza kwenye dhoruba, atakayewaingiza kwenye udhia, atakayewaingiza kwenye dhiki. Halafu hiyo tenda ikamwangukia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tenda akapewa shetani. Mungu akaona ya kwamba mtu ambaye ni katili, jamaa ambaye ni katili, anaweza kuwaingiza hawa watu kwenye dhoruba ni mwanaume mmoja anaitwa shetani. Sasa Yesu anachungulia, anaona, akawakalisha wanafunzi wake, anawaambia, Simoni, shetani amepewa tena, ameshinda kandarasi ya kuwapepeta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunapopepeta tunatumia nini?
Ungo,
Huwa tunatoa nini kwenye ili tupepete? Nini tunataka kitoke?
Chuya,
Chuya au nini nyingine? Makapi. Nini nyingine? Pumba. Sasa tunapokuwa tunafanya hivi, zile pumba nini kinaondoa zile pumba ziondoke? Upepo. Si tuko pamoja eh? Na dhoruba ni upepo mkali, unajua eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaruhusiwa upepo upite katikati yao uwapepete. Alafu Yesu anaongeza neno, anasema hivi, atawapepeta kama ngano. Kumbe ngano huwa zinapepetwa. Bwana Yesu asifiwe. 32 anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Wewe tuzungumze kwanza hapo. Yesu anamwambia Petro hivi, Petro, nimekuombea. Hajamuombea asipepetwe. Tuko pamoja eh? Anamwombea imani yake isitindike, imani yake isipungue, imani yake isifeli. Imani yako ikifeli kwenye dhoruba, hauna tofauti na mtu ambaye amefeli figo au amefeli moyo. Kinachofuata ni nini? Ukisikia jamaa moyo umefeli, maana yake kifuatacho ITV.
Kifo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, Yesu hakumuombea Petro asipite kwenye ile dhoruba, asipepetwe. Maana kupepetwa ni halali ya nani? Ya Petro. Lakini anamuombea nini isitindike? Imani.
Jitahidi sana unapokuwa uko unapita kwenye dhoruba, ilinde imani yako. Linda sana imani. Uko mbele safari nitaizungumzia sana. Nitaizungumzia sana. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Namalizia tu utangulizi wetu, alafu tuingie sasa taratibu. Tuanze kuziangalia hizi dhoruba. Na ninatamani leo tuanze na dhoruba ya kwanza. Leo twende taratibu. Taratibu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 anasema hivi: kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotusaidia tushinde ni ile imani tuliyo nayo. Ngoja tuongeze andiko lingine moja. Waraka wa kwanza hiyo hiyo. Waraka wa kwanza hiyo hiyo. Sura ya 4 mstari wa 4. Anasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda kwa sababu ya yeye aliye ndani yenu. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na dhoruba tunazozipitia, aliye ndani yetu aliushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliushinda ulimwengu, na sisi tutashinda. Huna haja ya kuogopa. Ukiogopa tu, ukiingiza hofu, uko katikati ya dhoruba alafu ukaruhusu hofu iingie, maana yake umefungua mlango wa kushindwa katikati ya dhoruba. Jumapili nilisema hivi, hatuwezi kukwepa dhoruba, hatuwezi kukwepa dhiki. Kama haupendi dhiki, kama haupendi udhia, rest in peace. Bwana Yesu asifiwe. Rest in. Unajua jamani, wangapi tumewahi kufika makaburini? Kuna siku ulienda makaburini ukasikia ya kwamba wanakuletea kesi kwamba huyu jamaa aliamka akaja kunisengenya. Yaani tumeenda kumzika jamaa, alafu tunakuta mwingine amekaa anasema naomba hii kesi yangu, sasa hii kesi hii toka umenileta hapa, huyu jamaa kila siku anakuja kunisumbua sumbua. Mwewe mkutana na kesi hiyo. Kule hawasengenyanagi, kule hakuna umbea, kule wezi hawapo, wasiotoa fungu la kumi kule hawapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njaa. Tukishapeleka kule, kwenda biashara ya kula, sijui niko napambana na hali yangu, watoto wale kule hiyo biashara. So kama hautaki udhia, rest in rahisi sana, wala haihitaji hata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Udhia, unajua sometimes tunapitishwa kwenye vitu vigumu ili Mungu atupeleke pale anapotaka. Nitakuonyesha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari Ningekuwa nahubiri ningekaa kwenye andiko moja tu. Sasa kwa sababu niko nafundisha, lazima nitembee kwenye maandiko, lazima tutembee ndani ya Biblia. Ninajua wewe nyumbani usomaji Biblia, ngoja basi tukusaidie nikupe mistari ya kutosha ili usome Biblia. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 21 na 22. Mpe Faraja maiki,
Matendo ya Mitume 4.
mpe maiki hiyo. Faraja, tumia maiki, usiwe na haraka. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 21 na 22, nasemaje?
Neno la Bwana linasema, hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakafanya imara roho za wanafunzi,
Waki.
wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi
Hapo imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki chache.
nyingi.
Paulo anazunguka, amepiga gongo la kutosha, anarudi, yuko anawatia moyo kanisa. Anafika kwenye hili kanisa, anawaambia wapendwa, sikilizeni, kaeni katika imani, tena imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki. Aha, kumbe dhiki zinatusogeza karibu na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki, udhia, dhoruba vinatusogeza katika karibu na ufalme. Na Warumi anasema ufalme wa Mungu sio haupo katika kula na kunywa, bali katika haki, furaha na utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye dhiki, maana yake Mungu yuko anakusogeza karibu na ufalme. Usisahau pia, tulisema kule dhiki zinakujaga kuondoa hizo pumba zilizojaa ndani ya maisha yetu. Anasema ni ili zitusaidie kuongoka. Kuongoka maana yake ni kutushape. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umeokoka, kuna kuokoka na kuongoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu hatuko pamoja. Nimesema Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 12. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa, wale wanaopenda kuishi maisha matakatifu, wale wanaopenda kuishi maisha ya kumcha Mungu, Biblia inasema wataudhiwa. Kwa lugha nyingine, ukiwa bado unaishi maisha ya kawaida, unaweza usipite kwenye dhiki nyingi, unaweza usiuziwe sana, dhoruba inaweza ikawasishwe. Subiri useme sasa, kuanzia leo ninajikoki, ninataka niwe karibu na Mungu. Maana yake unaenda kufungulia udhia. Ulikuwa hausomi sana neno, sema tu kuanzia kesho naanza kusoma neno, na kuhakikishia usingizi utakapokuwa unatoka hautaujua unatoka wapi.
Jamaa siku hizi anajifanya fanya kweli. Ukisikia tu zimeanza hizo, ujue ya kwamba tayari umegusa kwenye falme za watu. Sasa usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha udhia unachokipitia kinatamani ya kwamba kiwango chako ulichonacho rohoni ni kikubwa. Unaweza usinielewe. Dhoruba unayoipitia, kiwango chake cha dhoruba ni sawasawa na kiwango chako cha kiroho. Tukigundua ya kwamba umbea kwako haukusumbui, hatutakuletea udhia wa umbea. Halo jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule jamaa tukana unavyojua, Maana yake kiwango chako haiko kwenye matusi, ulishavuka kiwango cha nini? Vile vile tunavyokuwa kutoka utukufu kwenda utukufu, ndivyo tunavyoenda dhoruba kwenda. Alokole hapo najua hawezi kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuanze, tuingie sasa kwenye dhoruba ya kwanza. Dhoruba ya kwanza na kazi yake. Dhoruba ya kwanza na kazi yake. Kama unaandika, andika. Dhoruba ya kwanza, moja, huondoa makando kando kwenye maisha yetu. Kuondoa makando kando, kuondoa vitu visivyofaa, kuondoa watu wasiofaa kwenye maisha yetu. Kabla hatujasoma hiyo, kabla hatujaingia huko ndani, ngoja tusome Warumi sura ya 15 na mstari wa 4. Warumi sura ya 15 na mstari wa 14 inasema, kwa maana yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Naomba nirudie hiyo nafasi. Warumi sura ya 15 mstari wa 4. Tayari tumetaja. Kwa maana yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kila kilichoandikwa ndani ya Biblia ni mafundisho kwa ajili yako, ni mafundisho kwa ajili yangu, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Sikiliza, kinachoweza kukusaidia ukiwa katikati ya dhoruba sio maneno ya shangazi, sio maneno ya mjomba, sio maneno ya mwenyekiti wa kwaya, sio maneno ya nabii, sio maneno ya mtume, sio maneno Ya mwinjilisti, sio maneno ya mchungaji, sio maneno ya mwalimu. Hapana. Kinachoweza kukusaidia ni neno la Mungu lililo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha neno kikoje? Na uzuri wa Roho Mtakatifu ni kwamba kila unapopitia kuna andiko kwa ajili ya kukuvusha hapo ulipo. Shida yetu ni kwamba sisi sio wasomaji wa maandiko. Hilo ndio tatizo tulilonalo. Kuna watu tunasomaga Biblia Jumapili hadi Jumapili tena. Kwa hiyo mpendwa, soma neno. Neno litakupa faraja. Ukiwa katikati ya dhoruba, unahitaji kufarijiwa. Na faraja ya mwanadamu haiwezi kukuvusha. Unahitaji faraja ya kimaandiko, faraja kutoka kwenye moyo wa Mungu, faraja kutoka kwa Roho Mtakatifu kupitia lile neno ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhoruba ya kwanza tuione sasa, tutaipata kwenye kitabu cha Yona. Yona sura ya kwanza. Yona sura ya kwanza. Hapa nitaenda taratibu taratibu sana. Yona, tumefika Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapa tutaipitia hii sura ya kwanza yote, lakini nitaenda kwa mfumo wa kwenda na mstari mmoja mmoja, tuone siri iliyoko ndani ya mstari huo, alafu tutakuwa tunasonga mbele. Tuko kwenye Bible study, hatuna haraka ya kukimbizana. Tunatamani tujue kilichopo ndani ya dhoruba hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya dhoruba hii ya Yona, kwenye hii Yona sura ya